Ni nuru yako Baba. Yeremia unasema uko karibu na mimi ya Bwana. Alimwambia Yeremia, nimekuweka leo juu ya mataifa ili kung'oa, kuvunja na kubomoa, na nimekupa hapa, nimekuwekea ukuta wa shaba na ulinzi mkuu. Nimekupa kupanda, nikuweka nuru mpya. Napanda afya juu ya mwili wa ile baba, napanda ubaraka kwenye ile meza alionayo. Yeyote ambaye amefungua moyo wake saa ya leo, yeyote ambaye amekaza moyo kutazama, yeyote ambaye Bwana anaachilia baraka, upako unaachiliwa saa hii, upako unaachiliwa saa hii, upako unaachiliwa saa hii, upako unaachiliwa saa hii, neema ya Bwana inaachiliwa saa hii katika Kristo Yesu aliye hai, na nguvu za Mungu zinaachiliwa saa hii, na maajabu ya Bwana yanaachiliwa saa hii, uwezo wa Bwana unaachiliwa saa hii, miujiza mikuu inaachiliwa saa hii, unafunguliwa mahali ulipo katika jina la Yesu. Maana Yesu amekujia. Nuru ilipoingia kwa Petro kwenye kile chumba cha gereza, minyororo imemwachia. Hiyo minyororo iliyokuwekea mipaka, umefungwa kamba kama mbuzi. Leo ninakata hizo kamba. Hautakula kwa urefu wa kamba yako, bali utavuka mipaka na mipaka. Wamekufungia kamba Tanzania, wamekufungia kamba Dar es Salaam, wanasema hautaenda mkoa mwingine. Wamekufungia kamba Songwe, wamekufungia kamba Mbeya, wamekufungia kamba Tanga, wamekufungia kamba kwenye mkoa ulioko Dodoma. Eneo lolote walilokufungia kamba, leo ninatangaza nuru ya Bwana inapita. Wamekutupia kwenye tundu la simba, Bwana anawafunga vinywa simba. Ni majira ya kuinuka sasa, ni majira ya kuinuka sasa, ni majira ya kuinuka sasa, ni majira ya kuinuka sasa. Hili ni tangazo sasa. Mungu mwenyewe alienda kutulia juu ya maji, akasema iwe nuru, ikawa nuru, akaiona nuru ya kuwa ni njema. Na mimi natangaza kwako, Mungu anaona nuru ya kuwa ni njema. Asubuhi ya leo Bwana, zile ishara na maajabu ya Bwana zilizoambatana na Paulo na Petro, hata vimburi vikaponya, hata vimburi vikafanya miujiza. In the name of Jesus, ule upako wa miaka 1000 uliofanyika kwa Waebrania wakavuka bahari ya Shamu. Asubuhi ya leo mipasuko ya miujiza katikati ya watu hawa Bwana. Rasandora baba rasandara baba, ule upako ulioshuka mlima Sinai ninaushusha saa ya leo, ninaushusha saa ya leo. Rasaka rapasha rapashaka rapasha rapakarabanorabasa hataratoreteyata uweza na miujiza sasa inafurika kati yako.
Mungu, ninakushukuru kwa kuwa wewe umejaa neema, umejaa ishara, umejaa miujiza. Asante kwa sababu wewe ni wa rehema. Asante kwa kuwa wewe ni mwenye nguvu. Asante kwa kuwa wewe ni wa ajabu. Unastahili sifa, unastahili heshima. Roho Mtakatifu, asante kwa kuwa umeachilia uponyaji. Ninakushukuru. Amen. Karibu mtangazaji.